Baada ya kelele nyingi huko mitandaoni kuhusiana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa baraza la Bavicha Soka ambaye aliweza kupotea takriban sasa ni siku kama 8 hivi zimeweza kupita, na kila mmoja akiendelea kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo anahitajika kuweza kupatikana kwa haraka na jeshi la polisi pia liweze kuingilia kati, ni kwa namna gani wanaweza kushiriki katika kuwapata hawa watu. Soka aliweza kupotea na wenzake wawili, kwa hiyo jumla walikuwa kama watatu, ambao kwenye kauli ya Soka mara ya mwisho wakati anazungumza na moja kati ya chombo cha habari hapa Tanzania alisema kwamba kuna watu ambao wanajiita ni maafande, kwa hiyo walisema kwamba wameweza kuhakikisha kwa mara ya kwanza wanapajua sehemu ambayo anaishi, kwa hiyo muda wote wanaweza kumpoteza katika mazingira ya kutatanisha. Sasa hiyo imeweza kumchukua makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya ukimya wa muda mrefu kuhusiana na hili sakata. Pia ameweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Tundu Antipas Lissu kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X ameweza kumzungumzia Soka, Deus Soka kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hapa, licha watu wengi pia wakiendelea kutoa maneno kuhusiana na namna ambavyo ameweza kupotea. Sasa nikinukuu hapa kile ambacho amekiandika Tundu Lissu, amesema Rais Samia, kijana huyu anaitwa Deus Soka, ni kiongozi wetu wa chama katika wilaya ya Temeke. Tarehe 26 Julai alikuja kunipokea pale Dar International Airport niliporudi safari ya Ulaya. Sasa baada ya vitisho vingi, watu wako wamemteka nyara, hajulikani alipo kwa zaidi ya wiki mbili. Akaendelea kusema waliomteka nyara wanajulikana, ni watu wa kikosi kazi chenye makao makuu yake nyuma ya kituo cha polisi cha Ng'ombe, Dar es Salaam. Kikosi kazi hiki ni kundi la maharamia, hata kama wanajiita askari polisi au usalama wa taifa na wanalipwa mishahara kwa kodi zetu, ni kundi haramu. Akasema kwa sheria idara ya usalama wa taifa kama ilivyo leo, wewe rais unahusika moja kwa moja. Maharamia hawa sheria hiyo inasema wanawajibika kwao, wote wako chini ya mamlaka yako kikatiba na kiutendaji. Mimi nasema wewe ndiye unayewatuma wafanye uharamia wao kwa wananchi. Akaendelea kusema na kusii kwa moyo wangu wote, usijisahau ya mtangulizi wako na kikosi kazi chake cha watu wasiojulikana. Yeye alikufa huku damu ya Ben Saanane na ya Azory Gwanda na ya Simon Kanguye ikimlilia. Angalia yasije akakufika yaliyomfika. Mrudishe Deus Soka na wenzake wakiwa hai na salama. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Tundu Lissu aliyoandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, kuhusiana na Deus Soka mara baada ya kuweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha, licha ya walio wengi wanasema kwamba alikuja kuchukuliwa na gari ambao watu walijitambulisha kama ni askari polisi. Sasa ni kusomea hapa maoni ya baadhi ya watu wakiwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimewezwa kuandikwa na makamu mwenyekiti wa Chadema. Mtu wa kwanza sema watu wako wa watu gani? Nyosha maelezo sasa, ifike muda mwache kusema kila kitu rais ndio kakifanya. Mwingine anasema watu wake wapi sasa? Mwingine anasema asante mheshimiwa kwa kumwambia ukweli. Shida ni kwamba akilala anakuota wewe, akigeuka ni wewe, akishika simu ni wewe. Kwa hiyo kaingia upepo hatari mpaka anakuita simba. Mwingine anasema kijana utamtaka akiwa hai. Mwingine anasema wenye masikio na wameweza kusikia. Mwingine anasema tunasubiri kuona hiki ambacho atakifanya. Mwingine anasema mwananchi kwa matendo maovu na mateso raia yanayoendelea nchini kwetu, unaahidi kumchagua kiongozi gani katika uchaguzi ujao mwaka 2024 ili kurejesha haki, usawa na utawala wa sheria kwenye taifa letu. Mtu mwingine anasema tunamtaka kijana mwenzetu akiwa hai, hatutakubali Deus Soka apotezwe moja kwa moja kama ni Ben Saanane na akina Azory Gwanda. Hapana, vijana wa UVCCM wanatoa kauli kali za kichochezi lakini wanalindwa. Eti vijana wa Bavicha Taifa wanapotoa kauli za kukemea maovu wanatekwa. Mtu mwingine akasema kwamba umetweet kioga sana, unashindwa nini kuweza kumtagi Rais Samia. Mwingine akasema nukuu, watu Wako wametekwa. Sawa, huyu akarudia kile ambacho alikuwa amekiandika Tundu Lissu. Mwingine anasema mbona nalia na Samia, mrudisheni huyu mtoto wenu. Mwingine anasema kwamba haya ni majibu ya kuitwa Simba asiyetulia. Asa unaomba umrudishie au unamtishia kwamba atakufa asiporudisha? Na ikiwa rais hahusiki na wala hajui lolote kuhusu uchunguzi wa polisi uliobaini kijana wako amepanga kufanya vurugu tarehe 26, hizo lawama zako au laana zako kwa rais zitafikaje? Mwingine anasema Rais Samia, mheshimiwa, ninaandika nikiwa na huruma na uchungu mkubwa. Mheshimiwa, fikiria wanaomzunguka, fikiria Mungu alikuwa na makusudi gani kwake na taifa hili. Nikupe mfano, Peter Msigwa aliponda sana uongozi wako, lakini leo yupo upande wako. Haya ndo maisha ya hapa duniani. Mwingine anasema kwamba wamwache huyu bwana. Mwingine anasema nchi ni nzito hii, wenzetu wako wanatumia vijana kuleta maendeleo katika maeneo mbalimbali, eti Tanzania iko bize kuteka vijana. Haya ni mambo ya ajabu. Mwingine anasema viongozi wetu tunawategemea sana kutupa mwongozo, hatutaki nyie mfanye chochote, tunataka mtupe mwelekeo wa kukomesha hii tabia isitokee kwangu na kwa wengine. Tunataka rais atuambie ni kwa nini tunatekwa, tumekosea nini, na kama tuna makosa mbona hawatupeleki mahakamani. Mwingine anasema habari ya kuhusiana na polisi, naamini hili lipo kwenye uwezo wenu. Mwingine anasema damu na machozi ya wapenda haki wote haitawaacha salama. Mwingine anasema naona haifai, atakuita simba aliyetulia akiwaambia wao hivyo, wanasema Chadema wanatutukana viongozi. Mwingine anasema mnavyomtambulisha Soka utadhani kama hana taarifa. Unajua kila kitu, kuona ampe uhuru Soka ana familia, ficha yake isipotelee kaburini. Mwingine anasema Mungu ni wetu sote. Mwingine anasema kwamba Tundu, mbona umechelewa sana kumsemea jamaa yetu? Mnatupatia mashaka sisi tuliopo. Watu wengi wamemfanya Soka content sasa. Watoto wenu wamewafungia, hawafanyi harakati hizi, mnatanguliza watoto wa wenzenu tu. Mwingine anasema inavyoonekana chama hampewi taarifa wanazoongea ili wasema kwa pamoja. Sawa. Mwingine anasema kiongozi na kuomba tangaza kesho tukutane pale Temeke kwa OCD tukamchukue Soka, vijana wote tufurike pale ili polisi watupe Soka na wenzake. Kunyamaza kuwapa uhalali hawa watu kuendelea kutekaji na mauaji, kozi wanajua hakuna hatua zinazochukuliwa, na waomba sana chukue hatua. Mwingine Samia, ni mambo ya kusikitisha sana kwa kweli, hawa watu wanaotekwa na kuuawa ni sababu ya mitazamo tofauti ya itikadi. Basi wanaofanya hivyo hawana akili hata kidogo, ndio wanaua hao, ukute hata anayeuawa pia ni muhusika. Mwingine anasema kwamba nahisi kama wanataka wamuue huyu dogo, so sad, naomba hata polisi mulione hili kwa uzito wake. Mwingine anasema unaogopa sana kama simba, hebu tupeleke Ikulu ndipo maji yataita mma. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi kuhusiana hiki ambacho alikuwa amekiandika Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuona hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha moja kati ya viongozi wa baraza la vijana pale Temeke, Deus Soka, baada ya kuweza kutekwa mpaka hivi sasa hajaweza kupatikana pamoja na wenzake akina Jacob Mlai. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.